Mazee ni Riq Skits hapa na nasema mazee, Kenya life imekuwa hard, kimeturamba noma sana. Yaani hujui saa hizi ujifiche wapi, ufanye nini, usifanye vipi. Maanake life imekuwa tough. Like I remember last year niliweza kufanikiwa kuitwa interview moja hapo Nairobi. Mi wengi kama mnanijua mnajua sana sana nakaa maeneo ya Mombasa. So ilikuwa ni kujipanga, kutayarisha ndo niweze kwenda ile interview. Ya kwanza watu wenye wanajua watakwambia kuitwa interview kwanza hapa Kenya si rahisi. Unaweza apply lakini utawaitwa job. Lakini kwa bahati nzuri nilifanikiwa kuitwa. So wanapoita interview kuna zile wanaita chapter 6 documents. Hizo ni zile documents gava inasema kila mfanyikazi wa serikali akuwe nazo. So before akuita interview, cause wanachukulia like 50-50 utaweza pata kazi, unaweza kosa. So they want you to have those documents so that ukipata job ikuwa ni rahisi tu wakati unaanza induction, wakati unaanza enrollment ya job, usikue kwanza kutisha hizo vitu. So one thing wanataka ni hiyo good conduct, health clearance, EACC clearance, like wewe uko clean yani. Lakini mimi kitu moja ilinitenda ni good conduct. Na kama watu wenyewe wameapply job wanajua kuna documents zingine huwezi tafuta ukae nazo kwa nyumba, like good conduct within 6 months isha expire. So na unajua pia within 2 years unaweza kuwa una apply job hata uitwe interview hata moja. So ina haja gani utumie hiyo money ambayo pia kupata ni ngumu, kutafuta documents ambayo utaweka kwa nyumba within 6 months ikuwe expired? So what I did, nili apply hiyo document yangu, that was in September last year, cause interview ilikuwa ikuwe November, early November. So September nikajua cause wanasema inatoka within 28 days. So September, October yote, November itakuwa ishatoka. Actually nilikuwa nimepiga hesabu yangu by mid October nitakuwa niko na nikisha apply vitu zingine nimetayarisha. So nikaanza kutafuta fare ya kwenda Nairobi. Hizi pesa za good conduct tayari nishapata, nimechukua fingerprints, nishamaliza. But hiyo ni plan yangu, lakini kuna reality. Good conduct ilikaa. Sasa tunasema tuko one year later. Ile job interview nilijikaza hivyo hivyo nikaenda. Cause mimi nilikuwa najua niko afadhali at least nikitishwa hiyo document nikose, naweza peana niseme ndio receipt yenye nililipia, ni vile good conduct haijatoka, kumekuwa na delays. Lakini one of the panel guys wenye walikuwa wanapigisha hiyo interview aliniuliza kuna mahali kwa hizo requirements za interview ambapo umeona tumesema mtu akuje na receipt akikosa document. Sikuwa na la kusema, nikamwambia hapana, ni vile nisha apply nilisema at least nikuje nayo, inaonyesha niliweka effort ni kutoka haijatoka. Akaniambia hatuko hapa kucheza, you know that we have like over 500 people, we have to interview them today. So hapo awali walikuwa wamesema kama unajua hauna the chapter 6 documents zenye zinahitajika, you better go home because we are not doing any interview on you. Akasema hata nimewastia time hiyo kukaa hapo na wao kuniita na kuingia kwa room kama sikuwa na hizo documents. Nikamwambia ni hiyo tu sina, lakini niko na receipt. Hivyo ndo nilifukuzwa. Iliuma sana cause interview nyingine hujui utaitwa lini. Unashindwa yani utasurvive vipi? Interview unawahi kamoja na uwahi.